Okay, habari za jioni ndugu zangu, karibuni tena katika mafunzo yetu ya siku ya leo ambapo tunaendelea na Project 100 Days of Transformation. Wakati huko tukiwa tunaendelea na Zoom, basi wengine pia wanaendelea kufanya kazi kila siku, kwa sababu katika siku 100 tunatakiwa kufanya kazi kila siku. Kwa hiyo mtu atakiwi, na kama mtu amekata wiki hajafanya kazi, basi inabidi yeye arudie. Yani kama amefanya kazi labda siku 5, leo wenzake wako siku ya 15, basi yeye hayapaswi kwenda leo siku ya 15, anapaswa kurudi siku ya 6, kwa sababu hii project inakutaka wewe ufanye kazi kila siku. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kusoma kuhusiana na blockchain technology na nitaweka presentation yangu hapa. Nitaweka presentation yangu hapa ili tuweze tukaenda moja kwa moja na kuweza kuona kile tunachokifanya. Kwa wale ambao hawana haya material, basi tutaweza kuwapatia tena haya material ili haya material basi wanaweza wakayapata kwa muda wao. Okay? Hapa niko na shusha hiyo video hapa ili amini naweka hii material hapa ili tuweze tukaanza. Okay, niko tayari hapa kwa kazi. Nataka nimweke Saidi ili awe co-host kusudi aweze kunisaidia kuadmit watu watakaokuwa wanaingia. Okay, ndugu zangu, blockchain sio ngumu. Blockchain ni rahisi ikiwa utaenda hatua kwa hatua. Okay? Na blockchain ni teknolojia mpya, haikuwepo zamani, imekuja tu miaka 10 hii iliyopita, kuanzia mwaka 2008 hapo 2009. Kwa hiyo teknolojia ndio ndani yake kuna project nyingi zinaendelea, nyingine zinatumika na serikali, nyingine zinatumiwa na watu binafsi. Ziko project nyingi, lakini hii blockchain sio kitu kipi, sio kitu kusema kwamba ni kitu kipya na sio kusema kwamba ni kitu ambacho kimekuja. Hapana, ni mwendelezo wa vitu ambavyo vilikuwepo. Kwa mfano, unavoona magari yaliyoko sasa hivi yana uhusiano na yale magari yaliyoanza kipindi kile cha karne ya 19. Yale yalikuwa yanaboreshwa, yalikuwa yanaboreshwa, yalikuwa yanaboreshwa, zile zile formula zilizotumika ndio hizo hizo ambazo zinatumika mpaka leo, lakini zinakuwa zinaboreshwa. Kwa hiyo blockchain technology ni mwendelezo wa teknolojia ambazo zilikuwepo, zimeanza tangia mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Ndio maana wataalamu wanaita blockchain kama mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo kama mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya pili, kuna mapinduzi ya kwanza, na kila mapinduzi yanakuja na maboresho ya kile kitu ambacho kilikuwa kimekuwepo. Kwa nini naamua kupitia approach hii? Nataka kuipitia hii approach ili muweze mkaelewa fursa iliyopo katika sisi kujiengage. Kwa hiyo wataalamu wengine wanaita mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa ukiangalia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, umeona haya yanakuja katika jamii ambazo kiukweli zilikuwa nyuma sana katika masuala mazima ya teknolojia. Kwanza yenyewe inakuja kwenye karne ya 18 mwaka 1760, lakini inakuta jamii ikiwa inaishi vijijini na wakijihusisha na masuala ya kilimo, inakuta jamii wakitumia mkaa na kuni, inakuta jamii wakitumia mikono kufanyia kazi, hamna mashine, wakikuta jamii ikiwa inatumia wanyama kama usafiri na kubebea mizigo. Watu wanafanya kazi majumbani, hamna viwanda, ni majumbani, na uzalishaji unakuwa ni mdogo. Ndo hali ilikuwepo. Ila sasa haya mapinduzi, sasa kuna maendeleo yanatokea katika jamii mbalimbali huko Ulaya. Umeona? Sasa vile vijiji vinabadilishwa, vinaanza kuwa Miji, kilimo kinakuwa viwanda, yani viwanda vinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo society zinakuwa katika mazingira ya viwanda. Yale matumizi ya mkono yanakuwa yanaanza kuletwa mashine na viwanda vidogo vidogo. Mawasiliano sasa hivi yanaanza kuwekwa, kuna telegraphs zinaanza kutokea. Zile matumizi ya wanyama yanakuja magari, haya magari ambayo yalikuwa yanatumia mvuke. Umeona hapa haya magari kama picha inavyoonyesha. Uzalishaji wa nyumbani, watu walikuwa wanatengeneza nguo nyumbani wanashona. Sasa hivi vinakuja viwanda vya nguo, viwanja vya kufua chuma na viwanda vingine vingi sana vinatokea mijini. Kwa hiyo ule uzalishaji ambao ulikuwa ni mdogo, sasa hivi unakuja uzalishaji mkubwa. Kwa haya mapinduzi yanaleta mabadiliko makubwa, na kinachowezesha hapa ni matumizi ya mvuke. Yaani mashine zilikuwa zinaendeshwa kwa mvuke, lakini mvuke ulikuwa una moto ulikuwa unapatikana kwa kutumia makaa ya mawe na chuma pia kilisababishia haya mapinduzi yakawa vizuri kama ambavyo unaona katika picha. Kwa nini nimeongelea mapinduzi haya? Nataka uone jinsi ambavyo dunia inabadilika, jinsi ambavyo haya mapinduzi yameondoa mfumo uliokuwepo. Kwa hiyo hapa nataka utazame fursa kwa kila teknolojia inapokuwa inakuja. Kwa sasa hivi watu wanaingia viwandani, wanaotengeneza viwanda, wanaoenda kufanya kazi viwandani, wanao supply raw materials viwandani, lakini wanaouza makaa ya mawe na kwa hiyo kunakuwa kuna fursa mpya ambazo kimsingi hazikuwepo. Okay? Sasa baada haya mapinduzi ya kwanza yanadumu katika kipindi cha karne moja, miaka 100, lakini baada ya miaka 100 kila kitu kinabadilika baada ya kuja kwa mapinduzi ya pili ya viwanda ambayo yanakuja yanaanza karne ya 19. Katika karne ya 19 haya mapinduzi yanakuja yanaondoa vitu ambavyo vilikuwepo kipindi kile. Unakumbuka makaa ya mawe, steam engine na vitu vingine vyote yanaviondoa, yanaleta vitu vipya, yanaleta chuma ambacho ni imara, ambacho sio kile chuma, hiki ni chuma cha pua, steel, ambayo inatumika kutengeneza madaraja na magorofa. Lakini wanagundua umeme, mafuta na gasi, zinapatikana simu, zinagundulika redio, zinagundulika TV, magari mazuri ya mafuta, meli, treni, ndege, magorofa makubwa, madaraja. Uzalishaji unakuwa mkubwa sana, miji inakuwa mikubwa, hali ya maisha inaongezeka na bei ya vitu inapungua. Sasa unaweza ukaona hii hapa inaitwa mapinduzi ya kisayansi. Sayansi inaingia sasa hapo. Umeona, wanagundua umeme, wanagundua magari, sayansi inagundua. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vingi sasa vilivyokuwepo katika mapinduzi ya kwanza, watu wanaachana navyo, wanaanza kupeleka hela. Sasa hivi wanaacha kupeleka hela kwenye makaa ya mawe, wanapeleka hela kwenye umeme, wanapeleka hela kwenye mafuta, wanapeleka hela kwenye gasi. Umeona sasa jinsi ambavyo watu wanakuwa wanahama. Hakuna sehemu yote ambapo mtu anasema acheni kutumia makaa ya mawe, isipokuwa unaona ili mimi mpaka nichemshe nichome haya makaa ya mawe mpaka mvuke upatikane, lakini nikitumia mafuta, mafuta yanapatikana kwa urahisi naenda kwa spidi katika vifaa vyangu, kama ni meli, kama ni ndege, kama ni nini. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi dunia inavyobadilika. Na hapa matumizi ya umeme, matumizi ya hiki chuma kilicho bora, maendeleo katika usafirishaji na mawasiliano yanaisababishia, yanaibeba kwa kiasi kikubwa hii mapinduzi ya pili ya viwanda. Sasa dunia inavyoendelea tena miaka 100 tena baadaye, ni karne moja nyingine, ambapo sasa inaenda karne ya 20 sasa, yanakuja mapinduzi ya tatu ya viwanda. Haya mapinduzi ya tatu ya viwanda Kama unavyofuatilia ni kwamba ni maboresho kila mara, baada ya miaka 100 watu wanakuwa wameshagundua kitu fulani. Sasa haya mapinduzi yanakuja na kitu fulani, yanaondoa mfumo ambao ulikuwepo zamani katika mapinduzi ya kwanza na ya pili, uzalishaji wa mikono, uzalishaji ule manual, mnafanya kazi kwa mikono, mnabeba mizigo, mnafanya hivi, inakuja inaathiri sana utendaji kazi wa binadamu. Yani binadamu, sehemu ambazo binadamu anafanya kazi yenyewe inaenda inaathiri. Inaathiri namna ambavyo binadamu wanahusiana, mahusiano yao, na inaleta tena impact kubwa katika mawasiliano. Inafanyaje? Inaleta kompyuta. Kompyuta zenyewe zinafanya kazi digital automatically. Umeona, inaleta internet, haya mapinduzi, inaleta uzalishaji wa kidijitali. Umeona, watu wanaweka tu, wanafanya tu hapa kule, mambo yanakuwa yanaenda tu yenyewe, mamitambo yanaenda, maenda, maroboti yanaenda. Lakini kuna mawasiliano ambayo ni ya online, kama sisi ambavyo tuko hapa tunaonana na tunasikilizana, lakini sisi hapa hatupo pamoja, isipokuwa kuna teknolojia iko hapa inatufanya sisi ya kuweza kuwasiliana online. Kuna uzalishaji wa kidijitali, kuna maroboti yanakuja, kuna automation, kila kitu kinakuwa automatic, kinafanywa kazi, na kuna Internet of Things. Sasa kitu gani kimesababisha haya yote yawe vizuri? Ni upatikanaji wa internet na dunia kuingia katika hizi applications, Zoom, Facebook, YouTube, hizi application na mawasiliano ya online kuwa yameboreshwa. Kwa watu wanaweza wakaipeleka vizuri hii karne au haya mapinduzi na kuweza kuyafikia. Na kama ukitazama picha sasa hivi utaona sasa watu wanafanya kazi katika mtandao. Unaenda unafanya booking online bila kwenda kokote, unafanya malipo online. Wewe siku uta show up tu kwenda kupanda ndege. Hapa kuna faida kubwa sana, unapata mitandao mingi ya kijamii, unapata applications nyingi. Lakini sasa cha ajabu sasa ni kwamba robot anapata nafasi nusu na binadamu naye anapata nafasi nusu. Sasa kabla ya hapa wa marobot hawakuwepo, upatikanaji wa kazi ulikuwa ni rahisi, watu walikuwa wanalazimishwa wakafanya kazi, wengine wanatekwa utumwani. Lakini sasa hivi robot zimekuja, kompyuta zinakuja, zinachukua nafasi za watu. Ndio maana siku hizi ajira inakuwa ngumu, kwa sababu watu wengi sana wanakimbilia katika mifumo sasa hivi ya kidijitali. Sasa haya mapinduzi ya tatu ambayo ni internet ya kawaida yanaboreshwa, yanaenda katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ambayo sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ndio hiyo blockchain ambayo tunaenda kuisoma leo. Sasa tunaposema mapinduzi ya nne ya viwanda, tutaangalia maana ya blockchain, tutaangalia sifa za blockchain, tutaangalia matumizi ya blockchain, tutaangalia kama kutakuwa kuna maswali na majibu. Sasa tumesema mapinduzi ya tatu ya viwanda yenyewe yalikuwa mapinduzi ya tatu ya viwanda haya yenyewe yalikuwa hapo katika yani kama ndo ambayo imepita. Sasa tofauti iliyopo kati ya internet hii na hii internet, tofauti ya mapinduzi ya tatu ya viwanda na mapinduzi ya nne ya viwanda ni yapi? Kiukweli mapinduzi ya nne ya viwanda yanatumia msingi wa mapinduzi ya tatu ya viwanda, yanatumia internet, umeona? Lakini sasa watu wanaiita blockchain au mapinduzi ya nne ya viwanda kama internet version 2, toleo la pili la internet. Kuna maboresho ambayo yametokea katika internet ya pili ambayo ni blockchain. Hasa tofauti iliyopo kati ya internet ya kwanza ambayo ndo tunaitumia sasa hivi, ukituma kitu kama document au picha, unatuma copy ya kile ulichonacho. Kama mimi nikiwapa haya material nakuwa nimewatumia copy. Huyu anaweza akachukua hiyo hiyo kopi akamtumia huyu, na huyu akachukua hiyo kopi akamtumia huyu, huyo mtu naye, huyu naye akamtumia huyu, huyu akamtumia huyu, huyu akamtumia huyu, huyu akamtumia huyu. Kwa hiyo unatuma, lakini unatuma kopi kama unavyotuma picha ya WhatsApp. Ukituma picha ya WhatsApp, kila mtu anakuwa na kopi. Sasa tukisema tunatafuta umiliki, ni nani mmiliki wa hii picha, kila mtu atakuja na kopi. Okay? Au kwa mfano kama nikiwatumia hela kwenye group, wakisema hii hela ni ya nani, kila mtu atasema hii hela ni ya kwangu, lakini wanaweza wakawa hata watu 100 wakawa na hela hiyo hiyo moja. Kwa hiyo sasa kwenye internet ya kawaida ukiwa unatuma kitu unatuma copy, hautumi kitu original. Umeona? Kwa hiyo copy kila mtu anaweza akatuma. Ndio maana vitu vyenye thamani haviwezi vikawekwa kwenye internet, haviwezi vikawekwa kwenye email, haviwezi vikawekwa kwenye WhatsApp, kwa sababu hauwezi ukajua mmiliki ni nani wa hiyo hela. Kama ni hela inabidi mimi nifanyie kazi hiyo hela, awe nayo mtu mmoja, lakini hela wanayo watu wengi. Sasa hiki kitu sasa kikawa kigumu, ndio maana watu wakawa wanaweka mamlaka ya kati kama benki, kwamba hizi hela zako wewe zipeleke benki. Ukishazipeleka benki, ukitaka kutuma hizi hela umezipeleka, ukitaka kuzituma, wao watachukua benki, watamtumia huyu. Wakishamtumia huyu, benki wataweka rekodi, mwenye hizi hela sasa hivi ni huyu. Mtu mwingine tena hatakuwepo nazo. Huyu naye akitaka kwenda kuchukua hizo hela, akasema kwamba huyu mtu alinitumia mimi, benki wataangalia, watakukuta hauna. Kwa hiyo maana yake ni lazima yawepo mamlaka ya kati kuhakikisha kwamba miamala inakuwa sahihi. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo ndo blockchain au internet version 2 yenyewe ina miundombinu ambayo umeona hiki kitu kikiwa hapa, ukachukua hicho kitu ukakituma hapa hapa hivi, umeona hiki kitu unatuma kitu original, maana yake kinatoka hapa, dunia nzima na rekodi yote inajua kabisa kwamba hicho kitu sasa hivi kipo hapa, huyu hapa ndio mwenye hiki kitu. Sasa huyu anaweza akatuma hicho kitu hapa. Akituma hicho kitu hapa, maana yake hicho kitu alichotuma hapa kwake kinakuwa hakipo. Akitaka kufanya attempt ya kutuma hicho kitu tena hapa, blockchain ina miundombinu ya kugundua kwamba wewe hauna, ule muamala utaukataa, kwa sababu watajua wewe hauna hii hela, ulishatuma huku, huwezi ukatuma sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake ile transaction itakataliwa. Umeona? Ikishakataliwa ili hii hapa kwamba hicho kitu kiko hapa, wewe hauna. Sasa huyu anaweza akatuma hapa hiki kitu. Akituma hiki kitu hapa, maana yake ni kwamba kwake kinaondoka. Huyu naye ana uwezo wa kukituma hapa. Akikituma hapa, maana yake hapa hapa hivi hapa kinaondoka. Kwa hiyo dunia nzima wanajua sasa hivi mwenye hiki kitu ni huyu. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akachezea huo muamala. Huyu hapa akituma hapa, maana yake dunia nzima wote wanajua kabisa kwamba huyu mtu hana hicho kitu. Lakini hivi vitu vinafanyika bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Hamna mamlaka ya kati, hamna benki, hamna posta, hamna serikali, hamna mtu yoyote, isipokuwa tu blockchain yenyewe inatuma kitu original. Kwa hiyo ukitaka kusema okay, nani mwenye hiki kitu? Ukisema nani ana hiki kitu, hata kama watu wakija na vitu feki, Hata kama watu wakija na vitu feki hivi vitu, huyu akisema ninacho mimi, huyu naye akasema mimi ninacho, huyu naye akasema mimi ninacho, huyu akasema mimi ninacho. Blockchain aina inatunza rekodi. Umeona? Inaangalia hiki kitu kilitoka hapa kikaja hapa, kikatoka hapa kikaja hapa, kikatoka hapa kikaja hapa, kikatoka hapa kikaja hapa. Tunaangalia mtu wa mwisho kwenye rekodi ni nani. Kwa huyu ndio mmiliki halali wa hicho kitu katika blockchain. Hiyo ndio tofauti kati ya internet version 1, internet ya kawaida, na internet version 2. Ukituma kitu Facebook, unaweza ukakituma kwa watu hata 800. WhatsApp unaweza ukatuma hata watu bilioni 5. Kikaenda na wenyewe wakatupiana na wakatumiana na wewe wakakutumia, mpaka kikawa kwa kweli kikawa ni kazi kukituma. Sasa huwezi ukajua ni nani. Sasa kutokana na blockchain kuwa na miundombinu hii, ndo wakaanza sasa kuweka vitu vya thamani katika blockchain, kwa sababu tunaweza tukajua mmiliki ni nani, na yule mmiliki anaweza akapata haki yake kama ni kuuza kile kitu. Ndio maana sasa wakaanza kuweka vitu kama cryptocurrency, wakaweka vitu kama NFT, wakaweka vitu vingi sana ndani ya blockchain. Kwa hiyo ndio internet ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo sasa ndani mwake kuna applications nyingi, kuna matumizi mengi, ambapo katika internet ya tatu na yenyewe kuna matumizi mengi. Tunaweza tukatumia Zoom, tunaweza tukatumia vitu vingi mbalimbali katika internet. Sasa hiyo ndio internet ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Natumai kwa hili eneo hapa tumeelewana. Sasa tunapokuwa tunasema blockchain technology, haya hapa ni maneno mawili, neno block na chain. Maana yake ni kwamba taarifa au miamala inayotunzwa katika network au blockchain network inatunzwa katika mafaili yanayoitwa block. Mafaili yanayotunza taarifa katika blockchain yanaitwa block, na haya mafaili yako mengi na yameungana, ndio maana wanasema mnyororo wa mablock wa mafaili, ndio maana blockchain. Chain ni mnyororo, mnyororo wa mafaili ambao yametunza taarifa ambazo zinaingia katika blockchain. Sasa hizi block hizi zinakuwa na vitu vifuatavyo, okay? Kitu cha kwanza, inakuwa ina namba ya utambulisho. Hii namba inakuwa imekuwa calculated vizuri sana, ambayo hiyo namba ukiipata inakupa taarifa zote zilizopo katika hiyo block, katika hilo faili. Umeona? Lakini kwa hiyo inakuwa ina taarifa kama ilivyo Bitcoin. Bitcoin yenyewe taarifa zinazokuwa zinaingia mle ndani ni taarifa ya mtu anayetuma ni nani, taarifa ya mtu ambaye amepokea malipo ni nani, na ni muda gani. Unaona, ni muda gani hayo malipo yalifanyika. Umeona? Na ni muda gani hayo malipo yalifanyika, huo muamala ulifanyika. Okay? Alafu inakuwepo na namba ya utambulisho ya block iliyotangulia. Sasa hii hapa namba ya utambulisho ya hapa iko 0 kwa sababu ile block ya kwanza haina block iliyoitangulia, ndio maana inaitwa block ya mwanzo au genesis block. Okay? Sasa katika blockchain ya sasa ya Bitcoin wenyewe wameweka taarifa zipatikane ndani ya dakika 10. Kwa taarifa zinaingia ndani ya dakika 10, baada ya dakika 10 inawekwa block nyingine. Hii block nyingine yenyewe, kitu cha kwanza inakuwa na ina ile hash ya previous block. Ndio maana hata ukiwa unaangalia hii namba iliyoko hapa, ukiangalia hii hash hii hapa, hii namba hii inafanana na hii hapa, zinafanana hii. Ndio maana unaona 99B8, 99B8 of 93 F3 na huku 93 F3, T 2MD2 na huku 2MD2 zinafanana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa kunakuwa kuna hash, ile namba ya utambulisho ya block iliyotangulia, kusudi zikae katika mnyororo, yani zikawe ziwe zimeungana. Kwa hiyo hii namba ya utambulisho ndio inayounganisha hii block, alafu taarifa zote zile za miamala iliyoingia, alafu inakuwepo inajitengenezea na yenyewe namba yake ya utambulisho, utambulisho wake. Baada ya hapo, baada ya dakika 10 tena inatengenezwa block nyingine. Sasa ukiangalia hii block nyingine na yenyewe inakuwa hivi hivi, na hii block nyingine tena baada ya dakika 10 tena block zinakuwa vile vile. Kwa kuconclude sasa pale utakuja kuona kwamba hizi block, hii namba hii hapa, hii namba inafanana na hii. Kwa hiyo hapa ni V890F, V890F, DSUF, DSUF, 8D9290, 8D9290. Umeona zinafanana. Okay? Alafu ukija hii namba hii hapa, hii hapa inafanana na hii hapa. Ndio maana unaona sasa, ndio maana hapa unaona kama mchoro unavyokuwa unaonyesha hizi hapa zimeunganika. Umeona? Ndio zinaunganika, zinatengeneza mnyororo. Kwa kila baada ya dakika 10 faili linafunguliwa, linawekwa pale, miamala inakuwa inaingia. Ikishaingia ile miamala inafungwa. Sasa hii hapa, hizi namba hizi, hii hash hii hapa, hii hash ukiangalia imekuwa calculated, yani imeunganishwa moja kwa moja na hizi data. Sasa mtu akihack hizi data, maana yake anakuwa ameibadilisha hii hash. Umeona? Anakuwa amebadilisha hii hash. Akishaibadilisha hii hash, maana yake ni kwamba hiyo hash tena ina maana hii block sasa, hii block haiwezi tena ikawa sawa na hii. Umeona? Haiwezi kuwa sawa na hii. Kwa hiyo kile ulichokibadilisha hakitaweza kuwa valid. Na kuna makompyuta yanaweza kweli yakahack hash hizo, lakini sasa hizi blockchain zimetengenezewa mfumo wa proof of work, kwamba unapokuwa unaenda huo mfumo wa proof of work inabidi ufanye ndani ya dakika 10. Kwa kutaka kubadili hii block hii ni lazima uje ufanye kazi hapa dakika 10 ubadilishe hii block. Lakini sasa inabidi ili uweze ukahack block moja, inabidi uende ukahack block nyingine zote mpaka mwaka 2008 ndipo utaweza kubadilisha. Kwa hiyo unakuta kwamba kazi inakuwa ni ngumu na ni kazi ambayo haiwezekani. Ndio maana blockchain inakuwa ni salama kutokana na mfumo ambao umetengenezwa. Kwa hiyo sasa kwa kifupi sasa ni kwamba hii blockchain ni neno rahisi, ni block na chain. Haya mafaili yanayotunza taarifa katika blockchain network ya Bitcoin ya Ethereum yanaitwa block, na haya mafaili yanakuwa yana namba yake ya utambulisho inayoitwa hash, inakuwa pia na namba ya utambulisho ya block iliyotangulia ambayo inaitwa hash ya previous block. Lakini ndani mwake kuna miamala iliyotokea, inaonyesha taarifa imetoka kwa nani, inaenda kwa nani na muda gani. Kwa hiyo miamala yote inawekwa ndani ya dakika 10. Baada ya dakika 10 tena unawekwa block nyingine pale, ila block taarifa ya kwanza ile namba ya utambulisho wa block iliyotangulia inakuwa inaendelea. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni mnyororo. Kwa tangia mwaka 2008 wakati zimeanza block ya kwanza mpaka leo kuna mamilioni au malaki ya blocks hizi ambayo yamewekwa, yote yanakuwa yameunganikwa. Kwa hiyo mtu kuifuta inakuwa ni ngumu. Hiyo ndio maana ya blockchain. Sasa blockchain inakuwaje blockchain ili kuitofautisha sasa na mafaili mengine, kutofautisha na mafaili yako. Kwa hiyo tutaangalia sifa za blockchain ili sasa hapo hizi sifa ndio zitakuonyesha kwamba tofauti kati ya blockchain na vitu vingine. Sifa ya kwanza ya blockchain iko decentralized. Decentralized ni kinyume cha centralized. Kwa hiyo maana yake centralized maana yake kuna center. Decentralized hakuna center. Maana yake ni kwamba hivi blockchain yenyewe inakuwa inaishi, haiishi katika kompyuta moja, inakuwa inaishi katika mamilioni ya kompyuta ambayo yanaitwa computer nodes. Kwamba kuna watu wanaweza wakachukua simu zao wakadownload au wakainstall software ya blockchain fulani. Wakisha install software ya blockchain fulani, wale watu wanakuwepo, ndo ile blockchain inakuwa inakaa kwao, taarifa zote zinatumwa kwao.
Umeona? Kwa mtu yoyote ambaye amedownload ile software, maana yake ni kwamba blockchain inakuwepo. Sasa wale watu wanakuwa wengi na sio mtu mmoja amewaweka. Mtu yoyote tu anaweza akaamua, hata nyie mnaweza mkaamua. Kwa hiyo sasa ukishakuwa umeinstall ile software, maana yake ni kwamba blockchain ile inakuwa inaishi katika mamilioni ya kompyuta. Hizi software zipo katika simu nyingi, zipo katika kompyuta nyingi duniani. Umeona? Kwa kule kote blockchain inakuwepo. Kwa hiyo kuna kuwepo, hamna central authority. Kwa hiyo ukitaka hata kuihack blockchain, ukitaka kuivuruga blockchain huwezi, kwa sababu huwezi ukihaki kompyuta moja, kompyuta nyingine bado zitakuwepo. Kwa hiyo ili uweze ukafanikiwa, inabidi kwanza uweze ukahack block zote, ukaziundo, alafu ukishamaliza uhaki hizi kompyuta, yani wewe uzihaki zaidi ya kompyuta 51%, mamilioni ya kompyuta yote uwe umeyahaki. Ukishayahaki uyafanye yakubaliane na kile ulichoweka pale, ndipo utakuwa wewe ndio utakuwa mwamba, kitu ambacho ni ngumu. Kwa hiyo blockchain haikai katika kompyuta moja, inakaa katika mamilioni ya kompyuta ambayo hakuna mtu mmoja ameyaweka, watu wengi wanakuwa wameziweka. Sasa sifa ya pili ya blockchain ni distributed ledger, kwamba lile daftari au taarifa ambapo au sehemu ambapo miamala inatunzwa au rekodi ile inatumwa katika haya mamilioni ya kompyuta. Kila kompyuta inatumiwa faili ya la miamala, kwamba kuna muamala umekuja, umeona kama hii hapa inatumwa katika mamilioni ya kompyuta. Umeona hapa kila kompyuta itafanyaje? Itakuwa na ile kopi. Kwa hiyo ikishakuwa na ile kopi inakuwa inajua kwamba taarifa fulani ninayo. Chochote kikibadilishwa na watu, hiki kwenye hii kompyuta itakiona. Hizi kompyuta zitakiona. Kwa hiyo taarifa zote zinazokuwa zinaingia katika blockchain zinakuwa ni public, makompyuta mengi yanaziona. Kwa hata mtu kubadilisha inakuwa ni ngumu. Sasa hizi kompyuta zikishapokea hiyo taarifa, zenyewe zinafanya kazi ya kuhakiki miamala ili isiingie miamala mibovu, isiingie miamala ambayo imechakachuliwa, isiingie miamala ambayo ilishapitwa, isiingie miamala feki. Ndio maana hizi kompyuta sasa zikishapokea zile taarifa, zenyewe zinahakiki, je, huu muamala ulishawahi kutokea katika sisi tulipokuwa tunapitisha miamala? Je, huu muamala ulishawahi kufanyika? Ina maana zile zinaanza kuskani. Je, ili faili limechezewa? Je, ili faili, huyu aliyetuma faili kweli anazo hela au anacho hiki kitu? Sasa hizi kompyuta zikishatiki, hizi kompyuta zikiukubali, maana yake ule muamala sasa ndo unaingizwa kwenye bloku. Sasa mtu ambaye anataka kuingiza muamala feki inabidi ahaki hizi kompyuta zote. Akishahaki hizi kompyuta zikubaliane naye kwamba huu muamala ni sahihi. Zikishakubaliana ndio sasa, lakini kuzihaki mamilioni ya kompyuta duniani ni ngumu. Ndio maana muamala ukiwa mbovu, hizi kompyuta zitaufafanua na huo muamala hautapita, watautupilia mbali huo muamala. Umeona? Kwa hiyo sasa hizi computer nodes hizi, haya mamilioni ya kompyuta ambayo nimekuonyesha haya, huwa yanakubaliana mwamala upi tuukubali, mwamala upi tuukatae. Kwa hiyo zenyewe ndio zinafanya kazi ya kuhakiki hizi computer nodes zote kwa pamoja. Okay? Sasa ukija katika sifa ya tatu. Sasa sifa ya nne, baada ya kuwa muamala umeshaingizwa katika blockchain, umeshahakikiwa, umeshaingizwa kwenye blockchain, huu muamala unakuwa una kitu kinaitwa immutability. Immutability maana yake ni kwamba hii ni sifa ya muhimu sana katika blockchain technology, kwa sababu immutability inaifanya isiwe rahisi kwa mtu yoyote au taasisi yoyote au mamlaka yoyote kuweza kubadilisha chochote kilichoingia katika blockchain, kufuta kilichopoingia kwenye blockchain, kuchakachua kilichoingia katika blockchain, kubadilisha kwamba tunatoa hiki tunaweka hiki kilichoingia katika blockchain, kuweka taarifa za uongo ambazo katika kitu ambacho kwa kimeandikwa katika blockchain. Haiwezekani. Umeona? Sasa katika mifumo mingine katika historia, miamala mingi au makampuni mengi yamekuwa yakifanya yakiaudit hesabu zao. Serikali imekuwa ikitumia mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali wamekuwa wakifanya auditing. Umeona? Sasa wanapokuwa wana audit, lakini sasa immutability katika blockchain inasaidia kuwepo na integrity, kuwepo kuna uhakika wa hali ya juu ambao una uhakika na zile data kwamba hazijaweza kuchakachuliwa, na hii inapunguza muda, inapunguza gharama, inapunguza sijui kuanza kuchunguza chunguza data, kwa sababu kila kitu kipo straight. Kwa hiyo immutability inaongeza ubora katika biashara, ile efficiency. Immutability inatoa ile clarity, kitu kilicho clear. Kukiwa kuna kutofautiana katika hesabu, nani, ile database iliyopo katika blockchain ni chanzo cha ukweli ambacho kimehakikiwa. Kwa tunaweza tukaangalia hizi hela zimeenda wapi, tunaweza tukazitrace zote tukajua hii imetoka hapa ikaenda hapa, ikatoka hapa ikaenda hapa, ikatoka hapa ikaenda hapa. Kwa hiyo immutability ni kitu ambacho kinaifanya blockchain iwe blockchain. Ndio maana wa ndege wanaulizana, "What are other names for immutable?" Anatafuta maneno mengine ya immutable. Huyu ndege anamjibu ni changeless, kitu ambacho hakiwezi kuchange, unchangeable, hakiwezi kuchange, invariable, hakiwezi kubadilika, inflexible, hakipo flexible, hakipo flexible, unalterable, huwezi uka alter, huwezi uka change, constant maana yake kiko constant, stable, permanent ndio hicho hicho permanent, unchanging na enduring. Sasa sifa nyingine ya blockchain ambayo pia ningependa muifahamu vizuri sana, blockchain technology, zile kodi ambazo zimetengeneza blockchain, kwa sababu system yoyote kuna codes, watu wa programming wanafahamu. Sasa block kodi ambazo zimetengeneza blockchain ziko wazi kwa public, jamii iweze ikazifikia zile kodi, iweze ikazipata zile kodi. Lakini zile kodi mtu yote anaweza akaenda akaziview, akazichunguza kodi zilivyotengenezwa. Mtu yote anaweza akazisoma, mtu yote anaweza akazikopi, mtu yote anaweza akazishare, mtu yote anaweza aka audit hela imetoka wapi, imetoka wapi. Nyie kwenye Forsage mnatuambia kwamba hii kitu haitunzi hela, unapata malipo mazima mazima. Wanaweza wakaenda wakahakikisha, kwa sababu zile kodi zipo wazi. Lakini sasa cha msingi, hii kodi unaweza ukaishare, ila cha msingi kabisa ni kwamba hii kodi ya blockchain inaruhusu watu wengine sasa duniani, wataalamu wengine, maprograma wengine kutengeneza applications zao na kuziweka ndani ya blockchain. Umeona, blockchain ipo pale, lakini watu sasa wanatengeneza applications na kuziweka ndani ya blockchain, kama ambavyo ilitengenezwa internet, ilivyotengenezwa internet zikatengenezwa hizi Android operating system, ambapo sasa watu wanaweza kutengeneza applications zao. Wakitengeneza applications zao wanaweza kuziweka ndani ya hii Android operating system, na mtu akija na kompyuta yake basi ana uwezo wa kuzipata hizi application. Kwa hiyo pia na kwenye blockchain iko kama hivi. Kwa hiyo watu wanaweza wakatengeneza applications zao kama wakina Mark Zuckerberg walivyotengeneza Facebook, wengine YouTube, wengine Zoom, wengine application mbalimbali, na hizo applications then hasa zinatengenezwa zinakuwepo ndani ya blockchain. Sasa hizi applications kitaalam zinaitwa DApps, decentralized applications. Ni applications ndio kama zilivyo Facebook au YouTube, ila tofauti kati ya hizi applications na zile za YouTube, YouTube imetengenezwa katika mapinduzi ya tatu ya viwanda, imetengenezwa katika internet version 1, lakini hizi DApps zenyewe zimetengenezwa katika mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini Lakini ni applications ambazo hazina wamiliki. Hiyo ndio tofauti kati ya samanini kidogo, samanini dakika moja tu, samanini kidogo. Okay, sasa hiyo ndio hizo dApps. DApps wengine kwa majina mengine kama smart contracts, lakini zina tofauti kidogo, lakini ndo zile zile. Kwa hiyo zile dApps sio blockchain, isipokuwa ni applications ambazo watu wametengeneza, wameandika, zikawa zinafanya kazi ndani ya blockchain. Kwa mfano ukiangalia, ngoja ni share, angalieni hii screen yangu hapa. Angalieni hii screen yangu hapa. Mnaona hapa katika hii screen yangu kuna vitu mbalimbali hapa. Kuna Firefox, hapa kuna Google, hapa kuna Express, huku ndani kuna Binance, kuna Exodus, hapa kuna Opera, hapa kuna Brave, hapa kuna CoinMarketCap, kuna Telegram, kuna Microsoft, kuna Microsoft PowerPoint, Microsoft Word, hapa kuna network, hapa kuna control panel. Yani kuna vitu vingi sana viko hapa. Hivi vitu hivi vyenyewe vimetengenezwa tu huku vikaletwa vikakaa hapa, naweza nikaviweka au nikaviondoa. Sasa pia katika zile blockchain ni kwamba yenyewe blockchain iko kama hivi, ambapo wewe sasa hivi unaweza ukasema ngoja ni create file hapa, new file hapa, nika create file nyingine hapa, nikaandika Zanzibar, nikaandika Zanzibar hapa, afu nikaandika Zanzibar oye, ili ndo file. Ili file nikaliweka hapa, nikaanza ku create kitu hapa, kitu chochote hapa. Maana yake ni kwamba mimi ni kuna operating system ambayo nimeipata, nikaifanyia kazi na vitu vyangu nikavikuta hapa. Kwa hiyo sasa na blockchain na yenyewe kodi yake iko wazi, inaruhusu watu mbalimbali kutengeneza applications zao na kuziweka ndani ya blockchain, na watu wakaenda wakazipata zile applications na wakaanza kuzitumia na wakazifanyia kazi. Sasa hizo applications ndio zinavyoitwa smart contracts au decentralized application. Forsage ni mojawapo ya applications nyingi ambazo zimetengenezwa na watu ndani ya blockchain. Zikiingia ndani ya blockchain zinakuwa hazina wamiliki, zinakuwa zinafanya kazi kwa kutumia miundombinu ya blockchain ambayo nimekuambia ni mamilioni ya computer nodes ambayo yamesambazwa. Kwa hiyo watu wanakuwa wanafanyaje? Wanakuwa wanayafikia. Tunaelewana sasa? Sasa ukija hapa, sifa nyingine za blockchain kwamba miamala yake ni kati ya mtu na mtu. Umeona? Blockchain iko secured. Umeona? Blockchain ipo secured kama hapa ambavyo unaona. Blockchain iko transparent, iko wazi, iko wazi. Kwa hiyo msiogope, yani msiogope. Nataka yani hii fursa sitaki mjifiche, yani nataka muongee na watu fact, waone kitu ambacho ninawaonyesha. Ndo dunia nzima wanaona, ndo mataifa makubwa yanaona. Sasa na nyie mmepata bahati ya kuona hicho kitu. Blockchain iko transparent, haina longolongo. Blockchain iko public, yani iko wazi, sio vitu vya kujificha, sio vikampuni vinakuja vya kiuniuni. Blockchain sio hivyo. Blockchain iko miamala yake ni ya haraka haraka. Blockchain fees zake, gharama zake ni ndogo, lakini blockchain iko ina security yake iko enhanced, imewezeshwa ile security yake. Kwa hiyo blockchain ni kitu ambacho mnapaswa kukishikilia kwa mikono miwili. Ndio dunia inapoelekea, ndio mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa ni kwamba hakuna mtu atakayetangaza sasa hivi tuhamie kwenye blockchain. Hakuna mtu atakayetangaza, wala hakuna mtu atasema mapinduzi haya ni mapinduzi ya kivita. Hapana, wewe mwenyewe utaona Huku sitaki tena, ngoja niende huku. Yaani wewe mwenyewe tu kupitia marafiki zako, kupitia ndugu zako, utasikia vitu kama Forsage. Ukiwa ndani ya Forsage utajifunza kitu kingine, utajifunza vitu vingine vingine vingine. Unajikuta wewe na marafiki zako na ndugu zako baada ya miaka 10, yaani watu walishaacha kuvitumia vile vitu ambavyo vimezoeleka, benki sijui nini nini, wote watakuwa wamehamia huku. Sasa wale ambao wamewahi kuhamia huku, ule utajiri wa dunia unakuja unawakuta wao. Hiyo ndio inaitwa wealth shift. Kama watu ambao wametoka katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, wakaenda mapinduzi ya pili, wakatoka mapinduzi ya pili, wakaenda mapinduzi ya tatu, wakatoka mapinduzi ya tatu, wakaenda mapinduzi ya nne. Kwa wanalazimishwa, yani mazingira yanakulazimisha. Kama wewe ulikuwa unapenda kutumia posta, unatuma stamp, unatumia kwa barua, yani wewe mazingira yani wewe kama unapenda mtu utakayemtumia hiyo barua hataisoma, hana box la posta tena. Kwa mfano mimi nikitaka kutumia barua na kutumia wapi barua sasa hivi? Lakini zamani ningekutumia, ulikuwa una box la barua au kwa ndugu yako au shuleni kwako au kazini kwako. Sasa hivi nitakutumia wapi barua? Hiyo stamp naenda siwezi, inabidi nitumie vitu vya kisasa vilivyopo, nikutumia WhatsApp, nitumie Zoom, tuingie tukamilishane, tuongee tumalizane. Hiyo ndiyo mapinduzi ya nne ya viwanda. Hayo ndio mapinduzi nayokuwa na kueleza. Dunia inabadilika. Sasa hivi tuna application kama Forsage. Ni kazi yetu, ni project yetu. Project ambayo haina mmiliki, sisi ndio wamiliki tunaopata 100% ya malipo. Hicho hapo umwibii mtu yoyote. Yani wewe unampa mtu taarifa ambazo asipofanya leo, miaka ijayo atakuja tu. Asipokuja leo atakuja tu miaka ijayo, kwa sababu ajira zenyewe hazipo. Ajira, maroboti yamekuja, teknolojia imekuja, kila kitu, ajira hazipo. Kwa hiyo sasa watu inabidi wafanyaje? Inabidi sasa waangalie, je, teknolojia inatoa kitu gani? Teknolojia inatoa fursa. Hizo fursa ndizo tunazozishikilia. Hicho ndicho kitu ambacho nataka mkione katika blockchain. Sababu blockchain inaleta fursa, lakini pia inaua mifumo ambayo iliyokuwepo zamani. Ndio mapinduzi hayo. Imeua mifumo ya mapinduzi ya tatu yameua mifumo ya posta, yakaleta simu, yakaleta WhatsApp, yakaleta Zoom, yakaleta Facebook. Sasa hivi mifumo iliyokuwepo ya makampuni, mifumo ya kifedha, yote inaenda kubadilika, inaingia katika mifumo. Mtu ambaye abadiliki sasa hivi anakuwa katika mazingira magumu. Sasa blockchain inafanya kazi gani? Sasa hivi umeshajua blockchain ni nini, ushajua sifa za blockchain, umeweza sasa ukaitofautisha blockchain na kitu kingine. Sasa tuone kazi za blockchain. Blockchain tunaweza tukaitumia wapi? Blockchain tunaweza tukaitumia katika kusafirisha fedha za kidijitali kutoka pointi moja kwenda pointi nne nyingine bila mamlaka ya kati. Nimekuonyesha maana ya internet version 2, kwa sababu chenyewe unatuma kitu original, kina database ambayo unaweza ukatrace hela imetoka hapa ikaenda hapa, ikatoka hapa ikaenda hapa, ikatoka hapa ikaenda hapa, na miundombinu inaichukua inaihamisha, na kitu ambacho huwezi ukakibadilisha. Umeona kiko decentralized, kuna consensus protocol, hamna watu isipokuwa ni zile kompyuta ndio zinawasiliana na zinafanya kazi. Sasa zile fedha za kidijitali sasa hivi zimeshakubalika, na mpaka jana zilikuwa zimeshaingia zaidi capital market cap. Utajiri uliopo katika cryptocurrency ni dola trilioni 3, 3 trillion US dollars zimeingia katika cryptocurrency, trilioni 3 dola. Watu wametoa hela zao huko kwingine, wanasema tunataka hizi fedha za kidijitali, tunazitaka hizi fedha za kidijitali, tunazitaka tuzitumie kama fedha, tunataka tuzitumie kama asset, tunataka tuzitumie kama token, kama ambavyo wenyewe mnazitumia kama token kuzitumia katika smart contract. Blockchain inatumika katika smart contract. Hizi ni applications ambazo zimetengenezwa na watu ili watu waweze, zinasolve matatizo fulani katika jamii. Watu wana ubunifu, wanatengeneza. Kwa watu wanazisoma hizo smart contract, wanazielewa, wanaamua kuzitumia kufanyia kazi. Kwa yapo ma smart contract mengi karibia 30,000, na kila moja inafanya kazi yake, na watu wako wanaitumia.
Watu wako wanaitumia hiyo smart contract, wanazitumia. Mojawapo ni Forsage. Umeona? Forsage ni moja ya smart contracts ambazo zinatumika. Sasa zinapokuwa zinatumika hizo smart contract, hayo ndio matumizi ya blockchain. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba smart contract zenyewe zimetokana na blockchain. Blockchain iko wazi, inaruhusu watu kutengeneza application juu yake. Kwa Forsage ni moja ya application ambayo iko ndani ya blockchain, ambapo sasa tunapoisoma Forsage inavyofanya kazi, ndicho hicho ambacho sasa sisi timu yetu ya Called to Greatness tunakitumia. Tunafanya kazi katika Forsage, tunaitumia Forsage, tunaipa thamani kwa kuitumia. Tusipoitumia Forsage haitakuwa na thamani. Ni sawasawa na gari. Magari yanakuwa na thamani kwa sababu tunayatumia. Umeona? Kama ukiwa huko kisiwani, ukiwa kisiwani sana sana wakikwambia chagua boti na gari, labda kama umo umo kwa ndani ndani, lakini watu wengi watachagua boti ili achomoke Unguja aende Pemba, achomoke sijui Dar es Salaam aende Zanzibar. Wakupe gari, aya, nenda nalo Zanzibar, nenda nalo Zanzibar. Halitumiki, ulihitaji pale, unahitaji boti. Kwa hiyo kwa watu ambao kazi yao ni kutoka Zanzibar da, Zanzibar da, hawahitaji gari. Gari halina thamani kwao. Lakini wale ambao wanatoka Mwanza kwenda Kigoma watahitaji gari, boti haina kazi kwao, boti haina thamani. Kwa kitu kinakuwa kina thamani pale mnapokitumia. Umeona? Kwa hiyo sasa zile smart contract tutaziongelea kwa umakini sana. Tutaichambua Forsage ndani, ndani, yani nje ndani, ili sasa uweze ukapata hivi sasa Forsage. Okay. Kwa Forsage ni project, hapa ni kitu gani ninachopaswa kufanya? Ninanunua nini? Yaani mimi nilivyotoa hela au tunavyochangishana hela ni kwamba nanunua nini, nalipia nini ili nifanye nini? Hilo ndio swali la msingi ambalo sasa mjasiriamali yoyote akishajua kwamba, akishaelewa akaona aha, value iko hapa, thamani ya Forsage iko hapa, basi uhitaji kumweleza. Atakimbia, atafika level 12, ataziuza zile smart contract kwa watu wanaohitaji na atapokea hela. Simple and clear. Kuna watu utawatafuta wewe, kuna watu utawafundisha wewe, lakini kuna watu watakutafuta. Mmojawapo ni Saidi. Mimi nilikuwa simfahamu, alinitafuta mwenyewe. Umeona? Alinitafuta mwenyewe, bwana, kuna hiki na hiki na hiki, nataka wewe ndio uniuzie wewe. Nikamwambia haina shida, njoo nitakuuzia. Nikamuuzia. Akanunua level ya kwanza, akanunua level ya pili, level ya tatu, level ya nne, level ya tano, level, akinunua mpaka level 12 X3 na X4, kanilipa milioni 95. Milioni 95. Milioni 95. Atafanya mwenyewe sijui, ataweka power line sijui, yeye atajijua mwenyewe. Mimi ninachojua tu ni kwamba mimi nimeinunua na mimi ninaiuza. Kuna wengine nitaenda nitajitangaza YouTube, nitaweka kwenye status, nitaenda nitaweka banda, nitakuja Zanzibar, nitaenda kokote kokote nitakakojua. Nikitengeneza watu 10 nikawafikisha level 12, nina milioni 950. Sasa hiyo ndio value iliyopo ndani ya Forsage. Hiyo ndio value iliyopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na hicho ndicho kitu tunataka watu wakione. Hataki bla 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 bla. Je, unaiona hela? Ndio naiona hela. Aha, kama naiona hela, je, niko tayari kufanya kazi? Ndio, niko tayari kufanya kazi. Unaingia unapiga kazi. Haupo tayari kufanya kazi, hauhitaji, unainunua ya nini kama haupo tayari kuitumia? Yaani kama uko tayari kuifanyia kazi, kwa nini unaingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda? Kama haupo tayari, kama haujaiona hela, kwa nini uingie? Maana yake ni kwamba utakwama. Lakini sisi tunalenga wajasiriamali, tunalenga watu wenye ndoto kubwa, watu wenye vision kubwa. Kupitia project 100 Days of Transformation, huyu mtu ataweza kupata hata mtu mmoja, atamfikisha level 12, ana milioni 95. Milioni 95 ukiwa nayo Unguja au ukiwa Pemba, kwa umri wetu huu ni hela nyingi.
Na ni mtu mmoja tu. Je, ukiwa na watu watatu, ukiwa na watu wanne, na hizi program haziishi, hizi program hakuna mtu wa kuzifuta, hizi program hakuna mtu wa kuziondoa, hizi program hakuna mtu wa kuzichakachua. Haki yako itakuwa ni haki yako tu siku zote. Utapokea haki yako, utasonga mbele, utaendelea kufanya kazi. Ukifanya kwa bidii utapata kwa bidii, ukifanya taratibu utapata taratibu. Ukifanya kwa kama alivyosema Asma, ukiwa una ndoto ya baiskeli utapewa baiskeli. Ukiwa na ndoto ya Prado utapata Prado. Ukitaka kupata boti nzuri ya wewe kuendesha visiwani, mwenyewe utaamua. Ukitaka kujenga ghorofa utajenga kwa kutumia hiyo hiyo platform, kwa sababu hii platform tutakapoenda kuichambua nje ndani, utakuja kuona thamani kubwa iliyopo katika block, katika nani. Hizo ni vitu, ni applications ambazo ziko katika blockchain. Applications zipo katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Facebook wewe huwezi ukaweka ukamake hela, hela yote inaenda kwa Mark Zuckerberg. YouTube, mimi na video YouTube lakini sipati malipo. Malipo yanaenda yote kwa mmiliki wa YouTube kwa sababu zile video zile yale matangazo. Kwa sababu mapinduzi ya tatu ya viwanda yapo, yani yamelenga wale waliotengeneza application. Ndio maana akina Mark Zuckerberg, akina Bill Gates, akina Jeff Bezos ni mabilionea. Lakini mapinduzi ya nne ya viwanda yanarudisha utawala kwa wananchi, yanarudisha utawala kwa public. Kuna kuwa hamna central authority, hakuna mamlaka ya kati inayosimamia. Mtu yoyote anayo nafasi ya kufanya kazi, uwe una elimu usiwe una elimu, unaweza ukaingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda ukafanya na ukamiliki ya platform yako na ukapokea 100% ya malipo, malipo mazima mazima, kitu ambacho hakipo katika program nyingine yoyote. Hata Bakhresa mwenyewe tajiri hapokei malipo mazima mazima. Malipo yakiletwa, atatoa kodi, atatoa kununua matunda, atatoa hela ya kununua sijui kuwalipa wafanyakazi, kulipa umeme, kulipa sijui vitu gani hivi hivi hivi, alafu inabakia. Lakini wewe ulipi umeme, wewe ulipi kodi. Wewe ukipokea hela yako ni umeipokea hela yako nzima nzima, imeingia kokote. Utaamua wewe mwenyewe kuitumia au wewe mwenyewe utaamua kuiacha. Hiyo ndicho kitu ambacho tunajifunza leo katika blockchain. Blockchain inatumika katika mabenki, bank and finance. Blockchain inatumika katika business, katika afya, data zinatunzwa katika afya, katika real estate, katika media, katika ma energy kule. Blockchain inatumika katika ma government. Sasa hivi serikali ya Dubai inatumia, iko powered na blockchain. Vitambulisho, kupiga kura, kodi, kila kitu. Blockchain inatumika katika financial management. Hiyo ndio blockchain. Kwa hiyo ndugu zangu, ninatumai ili somo limeleta thamani kwenu. Tunazo dakika 5 kwa sababu mlisema tusio tunazidi na robo. Naombeni muiangalie sasa hii video tena. Iangalieni hii video kwa umakini. Alafu je, mtaona je tunapita mule mule. Hii video iangalieni hapa. Alafu tukishamaliza tutafunga huu mkutano. Nitaendelea kuwafundisha mpaka kieleweke.
Blockchains are incredibly popular nowadays. But what is a blockchain? How do they work? What problems do they solve? And how can they? Blockchains are incredibly popular nowadays. But what is a blockchain? How do they work? What problems do they solve? And how can they be used? Like the name indicates, a blockchain is a chain of blocks that contains information. This technique was originally described in 1991 by a group of researchers and was originally intended to timestamp digital documents so that it's not possible to backdate them or to tamper with them, almost like a notary. However, it went by mostly unused until it was adapted by Satoshi Nakamoto in 2009 to create the digital cryptocurrency Bitcoin. Now, a blockchain is a distributed ledger that is completely open to anyone. They have an interesting property. Once some data has been recorded inside a blockchain, it becomes very difficult to change it. So how does that work? Well, let's take a closer look at a block. Each block contains some data, the hash of the block, and the hash of the previous block. The data that is stored inside a block depends on the type of blockchain. The Bitcoin blockchain, for example, stores the details about a transaction in here.
Mnaona katika data ya Bitcoin inaonyesha hela imetoka kwa nani, imeenda kwa nani, amount kiasi gani na nani.
Na hapa mmeona hapa alichokuwa anasema hapa, alichokuwa anasema hapa.
The Bitcoin blockchain, for example, the hash of the block and
Umeona ndani yake kuna data zile miamala, kuna hash hii na hash ya previous block.
the hash of the previous block.
Umeona?
The data that is stored inside a block depends on the type of blockchain. The Bitcoin blockchain, for example, stores the details about a transaction in here, such as the sender, receiver, and the amount of coins. A block also has a hash. You can compare a hash to a fingerprint. It identifies a block and all of its contents, and it's always unique, just as a fingerprint. Once a block is created, its hash is being calculated. Changing something inside the block will cause the hash to change. So in
Mmeona hapa ukibadilisha chochote kwenye blockchain inasababisha ile hash kubadilika.
other words, hashes are very useful when you want to detect changes to blocks. If the fingerprint of a block changes, it no longer is the same block. The third element inside each block is the hash of the previous block. And this effectively creates a chain of blocks, and it's this technique that makes a blockchain so secure. Let's take an example. Here we have a chain of 3 blocks. As you can see, each block has a hash and the hash of the previous block. So block number 3 points to block number 2, and number 2 points to number 1. Now the first block is a bit special. It cannot point to previous blocks because, well, it's the first one.
Mnaona eh? Ile Genesis block, ile block ile na hizi block hizi zimeunganishwa, ndio maana umeona ule mnyororo.
We call this block the Genesis block. Now, let's say that you tamper with the second block. This causes the hash of the block to change as well. In turn, that will make block 3 and all following blocks invalid because they no longer store a valid hash of the previous block. So changing a single block will make all following blocks invalid. But using hashes is not enough to prevent tampering. Computers these days are very fast and can calculate hundreds of thousands of hashes per second. You could effectively tamper with a block and recalculate all the hashes of other blocks to make your blockchain valid again. So to mitigate this, blockchains have something that is called proof of work. It's a mechanism that slows down the creation of new blocks. In Bitcoin's case, it takes about 10 minutes to calculate the required proof of work and add a new block to the chain. This mechanism makes it very hard to tamper with the blocks because if you tamper with one block, you'll need to recalculate the proof of work for all the following blocks. So the security of a blockchain comes from its creative use of hashing and the proof of work mechanism. But there is one more way that blockchains secure themselves, and that is by being distributed. Instead of using a central entity to manage the chain, blockchains use a peer-to-peer network and everyone is allowed to join.
Aha, mmeona ile zile amesema peer to peer network kwamba zile computer sasa angalieni.
When someone joins this network, he gets a full copy of the blockchain.
Mmeona zile computer nodes kwamba wanapata copy, full copy ya blockchain, angalieni.
The node can use this to verify that everything is still in order.
Kwa hiyo hizi computer nodes zao zina verify kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa in order.
Now, let's see what happens when someone creates a new block. That block is sent to everyone on the network.
Kwa kama mtu ame create new block, yani kwamba kuna taarifa zimeingia, umeona kwamba hii block imesendiwa kwa kila mtu, ile ledger imesendiwa kwa kila mtu. Umeona?
Each node then verifies the block
Ambapo hizi hapa sasa zina verify, je, hiki kitu kilishawahi kufanyika? Kama kitu kikiwa ni kibaya kinakataliwa, kama ikiwa kimekuwa kizuri kinaenda,
to make sure that it hasn't been tampered with. And if everything checks out, each node adds this block to their own blockchain. All the nodes in this network create consensus.
Kwa hiyo umeona ile sifa consensus protocol lazima zikubaliane.
They agree about what blocks are valid and which aren't. Blocks that are tampered with will be rejected by other nodes in the network. So to successfully tamper with a blockchain, you'll need to tamper with all the blocks on the chain, redo the proof of work for each block, and take control of more than 50% of the peer-to-peer network. Only then will your tampered block become accepted by everyone else. So this is almost impossible to do.
Blockchains are also constantly evolving. One of the most recent developments is the creation of smart contracts. These contracts are simple programs that are stored on the blockchain and can be used to automatically exchange
Umeona eh? Wamesema sasa hivi blockchain zime evolve na smart contract ni program ambazo zinaweza zikawa stored ndani ya blockchain technology.
coins based on certain conditions. More on smart contracts in a later video. The creation of blockchain technology piqued a lot of people's interest. Soon others realized that this technology could be used for other things, like storing medical records,
Umeona matumizi mengine, medical records na vitu vingine, tax, government na vile nilikuwa naonyesha.
creating a digital notary, or even collecting taxes. So now you know what a blockchain is, how it works on a basic level, and what problems it solves. Want to learn how you can implement a simple blockchain
Okay, basi natumai tumeweza kupata hiyo video, nitaishare pia, mnaweza mkaiangalia, na huu ndio mwisho wa presentation yangu ya siku ya leo. Nitaituma hii video, mtaweza kuiona. Basi naona muda umeenda, tutaendelea kutumia grupu letu kwa ajili ya kupeana taarifa za kila siku. Wakati wale watu ambao wamemaliza ku upgrade, maana yake hapa sasa hivi tuanze kuwaza level ya 10, tuanze kuwaza level ya 10. Saidi atatusaidia kutupa maelekezo ya kila kitu kinachokuwa kinaendelea, hatusimami. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuonane kesho kwenye graduation. Mimi nitaendelea kuwafundisha. Somo litakalofuatia litapigwa Forsage kwa level kubwa sana, lakini mmesikia kuna mkutano, kuna seminar siku ya Jumamosi. Tufuatilieni kwenye group, tualike watu wengi ili waweze kwenda kujifunza. Natumai kiongozi Saidi yuko imara kabisa, na kesho kama Mungu akijali, anaweza nikampa nafasi akazungumza kule kwenye, kama akikubali. Nilikuwa nimepanga aanze kuongea akifika level ya 10, lakini hata level ya 9 ile executive level bado ni level ya kibabe. Kwa hiyo Saidi, kesho naomba uwashe, andaa sijui akina Adija, sijui akina nani wale, wakina nani, akina Asma wote, yani kama ni kuwasha moto kesho washeni moto. Mimi nitawapa nafasi kama mpo tayari, lakini msipokuwa tayari basi tutulie tufike level ya 10, nyie mtaamua. Otherwise nawatakia jioni njema. Bye bye.